Kabla sijakujuza nazungumza na nani leo, nataka kwanza nikutajie sifa zake. Ni shabiki ambaye anapenda sana kusifia zile pasi ambazo timu yake huwa inapiga. Mpira ambao timu yake inacheza ni mithili ya kauli ya safisha pendezesha Dar es Salaam iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa jiji hili Amos Makalla. Acha hiyo. Nazungumza na Pasi Milioni, shabiki nguli sana wa klabu ya Simba. Utaenjoy, usiniache mpaka nitakapotamatisha. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, nite Diego, ino star nyuma ya kamera. Twenzetu. Faza Pasi Milioni.
Mambo vipi ndugu yangu?
Mzima?
Poa poa, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama kawaida yetu ndugu yangu. Sema naye.
Sema?
Mimi niko poa, niko poa, niko poa, niko fire, niko moto, sina pressure na yote. Nipo ndugu yako, nimetulia, mzee wa mipasi milioni hapa. Balozi wa Grant Care na enjoy, sina pressure na yote ndugu yangu.
Sawa. Tuanzie hapa. Sakata la Haji Manara na shirikisho la mpira Tanzania umelisikia?
Nimelisikia sana sana. Mambo mengine huwezi ukaingilia kivile, kwa sababu sisi Haji Manara alikuwa kwetu, tunamuelewa, tunamfahamu mwenendo wake. Hata kuna kiongozi wetu ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki alishaye kuongea kwamba umwenzetu sisi tunashindwa kumuelewa, tukiongea jambo hili yeye anataka kama awe juu kuliko sisi, anakuwa yuko juu juu sana. Kwa hiyo na nilivyoona juzi kati hapa Babla Mo yale yaliyotokea, sana sana yeye ndo alikuwa anawasema sana yale wale, kamsema sana Mo maneno mengi sana, kamsema sana Babla maneno mengi sana. Lakini unajua Mwenyezi Mungu, mtu anapokusema sana wewe unapomnyamazia, mara nyingi malaika wako wale wazuri wale ndo wanapambana na ule mtu ambaye anayekushambulia yeye. Yule sana sana sasa hivi anapambana na malaika wa wale mabwana wa Babla pamoja na Mo, ndo wale malaika wale ndo wanayemshambulia. Sasa ile vita malaika kukushambulia wewe binadamu ambao unawazulia wenzako mabaya, ile ndio matokeo yake ndo kama yale. Mara nyingi mimi napendaga sana kuambia wana Simba, sisi Simba tuna Mungu, na Mungu ndo kama ulivyoona picha hii hapa kakaangu.
Ya milioni 20 ambayo TFF kupitia kamati ya kushughulika na masuala ya nidhamu imempiga Haji Manara. Kwako kama mwanamichezo, hii inatosha?
Haujui mchezo wa miguu una taratibu zake na sheria zake na kanuni zake, kwa sababu vilabu vyote vinaelewa kanuni zinasemaje. Ukifanya kosa hili kuna taratibu zake hapa, inabidi lazima adhabu uikute. Yeye aliyoyafanya yale pale, na yeye mwenyewe kwa kifupi alishakubali tayari kosa kwamba kweli alimkosea presida wa TFF na ndio yale yaliyotokea. Kwa hiyo hamna jinsi, taratibu na sheria na kanuni zimefuata mistari yake, ndio yale pale aliyomkuta yale pale. Kapigwa nyundo mbili na miaka miwili. Miaka miwili unajua sio mingi sana kivile katika mpira. Wako wengi waliofungiwa miaka mitano, kwa mfano kama kina Shafii na wengine wengine wamefungwa miaka mingi tu kusoka. Yeye angetulia tu miaka miwili, kwani ina umbali gani? Yeye avumilie. Bizari kashaamua kuingia kwenye nyumba, kuishi katika nyumba ya vioo, asihofie vita vya mawe. Kwa hiyo amelitafuta, amelitaka, ndio lile pale. Na yote kwa yote yeye ugomvi, yani yeye kilichomharibia mimi ninachokwambia ni ile kugombana na kina Mo na Babla. Kwa sababu unajua unapogombana na watu ambao hawakujibu ile mbaya sana. Yani yeye kwanza ilitakiwa watu wa kuomba radhi mapema, ilitakiwa muombe Mo msamaha, amuombe Babla msamaha. Lakini mpaka leo hajaomba, sana sana anazidi kuwananga na wananga. Sababu mtu unapomsema sana afu yeye amekaa kimya, hatari sana kakaangu. Kwa hiyo kilichosababisha ndio vile. Usimuona Mo kasemwa sana, kasemwa sana. Babla kasemwa sana, lakini walikuwa wako kimya. Malaika zao wale pale wamefanya kazi, ndio ile pale mnaiona. Yule bado malaika wa Mo na mwenzake Babla yule. Na isitoshe sio yule tu, watu wengi sana akawasema, wengi sana. Wengi kawasema mno, kamsema kuna dada alikuwa kwenye redio moja hapa kamsema, wengine wengine kawasema. Yaani kila mtu yeye anataka akae juu ya wenzake. Kwa mfano kama nilimsikia hata ile jana alivyokuwa akiongea, ndo kazidi kabisa kujichanganya, yani kajichanganya kabisa, kajichanganya kabisa. Alafu kibaya zaidi mimi nilichokuwa yani sijalizika, ameenda kuwaingiza watu ambao kana kwamba walipata matatizo, walikuwa gereza la Keko, kwa mfano kama tawala iliyopita, akawa anasema wale wenzao wako wapi? Sasa alifungiwa kanuni zilikuwa ndo zile zile. Lakini yeye amekuja sasa hivi anasema oh, kanuni hizi zifanywe marekebisho. Marekebisho gani sasa? Yeye kashakula nyundo mbili, atulize bolo, aache likaka. Huu ndo mpira, mpira unatakiwa discipline. Yamemkuta ndo hapa, yamemkuta ndo hapa. Wale walikuwa wanasema vibaya waliomfungia siku zile, Hawa sasa hivi ndo waliomfungulia.
Lakini matokeo yake mtu alizoea kula nyama mtu aachi, ndio picha ili hapa kakaangu.
Kumhusisha Mohamed Dewji na Barbara Gonzalez, hauoni kama kuna namna inaleta picha ambayo ya sintofahamu, kwa sababu ni situation ambayo inamhusu rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania. Maneno ya Haji kwamba Barbara alishawahi kutukana shirikisho na pia akapigwa faini ya shilingi 500,000, haiweki muunganiko wote kati ya Barbara na shirikisho kwamba wamemhujumu Haji.
Inategemea wale na kanuni zao na taratibu zao. Wakiangalia kosa hili, kuna kosa unaweza toka pigwa adhabu milioni 2. Hilo lotusi ukapigwa adhabu hela yote ile wanaoangalia wewe kwenye kanuni zao. Babla kapigwa adhabu ile pale, kalipa hela. Tatizo liko wapi? Ye kapigwa adhabu atulie. Wangapi mbona amefungiwa mpaka maisha kuhusu mpira huo huo? Wakina Shafi mbona amefungiwa miaka 5? Mbona hawajapiga kelele wala nini? Yeye miaka miwili, mbona miwili, mbona michache tu hii hapa. Yeye atulie, miwili mbona midogo hii hapa. Kama kweli yeye, mimi ushauri wangu tu wa bure tu ambaye wa kumsaidia mimi kwa akili zangu ninavyoziangalia, afungue tu kituo tu kidogo tu cha madrasa, aite watoto pale wasomeshe someshe mambo ya madrasa, basi watoto wapate kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio hicho alichobakisha. Lakini vinginevyo huku kwenye mpira ndege tayari ishamwacha, sio na pressure ina yote kwenye mpira. Basi tena kushne ile cha basi tena bye bye genda ile, bye bye tena ile.
Kwa kwenye ramani ya mpira wa Tanzania Haji tunamtoa popote alipo.
Hayupo, na ndio maana yeye alivyokuwa mjanja anataka kuwaingiza watu wengine, kwamba eti awaingize watu wengine. Kwa mfano kuna wakati sisi alitaka kutuingiza kwamba eti tumchukie sana tawala za Malinzi. Sasa sisi wajanja wengine watoto wa mjini hatukuingia kwenye mtego ule pale. Mimi Malinzi alipopata matatizo nilikuwa naendaga Keko kumsalimia kama kawaida. Kila weekend nilikuwa naenda mimi kumsalimia. Mpaka ametoka mimi nilikuwa naenda Malinzi. Hakuna Jumapili ambayo nilikuwa sijaenda kumsalimia yule mzee wa watu. Kwa hiyo mimi hakuniingiza kwenye mtego, na baadhi ya Simba wengi hakuingiza kwenye mtego, tulimtambua kwamba yule ni mjanja mjanja. Yaani mara nyingi anataka kwenye matatizo yake yeye ashirikishe na watu wengine, lakini kwa vile mshamba ile, sisi sio washamba, tunamuelewa yule pale, anatafuta pa kutokea, anatafuta kufa naye. Hii nguvu yake mwenyewe, yani ili tatizo lake mwenyewe kakaangu, lake mwenyewe, asitafute mtu yoyote kusaidiana naye.
Sawa, tuzungumze kuhusu kambi ambayo mmeweka kule nchini Misri. Mnazidi kucheza michezo ya kirafiki ambayo juzi mchezo wa mwisho mlishinda takriban goli 6 hivi. Mchezo wa mwisho kucheza. Ni picha ambayo mashabiki mnaipata kwamba klabu yenu tayari iko kwenye mjengeo mzuri au bado mko kwenye sintofahamu ya kuhofia performance ya msimu unaofuata?
Hamna, ndio taratibu. Unajua timu yote inapokuwa kubwa vitu kama vile ni muhimu, na tumepata mwalimu mpya na benchi la ufundi tumepata karibu asilimia kubwa jipya. Tumepeleka sehemu tulivu, watu watulie waangalie. Tumekutana na viwanja ambavyo kwa kifupi hatujawahi kukutana navyo, viwanja vilivyotulia. Isitoshe ukiangalia kwa mfano, nilibahatika jana kuangalia yule mwalimu wa viungo aliofika. Tumepelekwa katika gym moja ambayo mimi nimefuatilia sana sana, hata ukigogo kwenye gym hizi gym zile ziko kama, kuna moja iko Marekani, nyingine ndio ile pale iko Misri, nyingine iko kama Israeli. Gym kama tatu katika dunia nzima gym zile. Kwa mfano nilibahatika kuangalia kuna kifaa fulani ambacho kinakaa kwa maeneo ya mgongoni hapa, kina kama kinakupush namna hii, maeneo ya mgongo namna hii. Unaona vile vitu vinakuwa adimu sana. Sisi tumezoea mazingira yetu kwenye gym zingine utakuta mtu kaka labda juu ya mgongo anakusponge namna hii. Sasa vitu kama vile ndo tumeviona kule, tumepata kwenye gym moja kubwa sana. Ni sisi Simba peke yetu ndo tulipata bahati ya kuweka hoda kwamba tutafika kwenye pre-season hapa kupata gym ile pale. Gym kama zile timu zingine huwa hazishiriki, yani huwa hazihudhurii zile gym zinakuwa za hela nyingi sana. Kwa hiyo yote kwa yote nashukuru benchi letu la ufundi lishaanza kuelewana na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo tutapata timu moja kubwa sana yenye uwezo wa hali ya juu kakangu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakangu.
Mchezaji wa mwisho kumsajili ni Mohamed Ouattara kutoka Al Hilal Sentaf. Anakuja kuongeza nini kwenye klabu ya Simba ambapo anawakuta watu wawili nyuma ambao tayari wamesha partner vizuri, Henock Inonga pamoja na Onyango Dennis.
Yule ni wa mwisho tumemwona, lakini viongozi wetu wamesema bado kuna wawili, kuna forward mmoja na kiungo mmoja mshambuliaji. Kwa hiyo yule ni beki moja mzuri sana, ni beki ambaye anajielewa, amekwenda juu. Nasikia anaruka sana ile mipira juu, ikipigwa kona anaruka pale nyuma, itakuwa ni vitu vya kawaida. Tukiletewa kona madhara kwenye goli letu itakuwa haina madhara aina yote. Kwa hiyo tumepata bunge la moja la beki zuri sana. Kwa hiyo wana Simba tuna pressure na yote, tunasubiria hiyo Simba Day lini. Watu wote tumekaa tunasubiria Simba Day lini kakangu.
Simba Day bila shaka itakuwa tarehe 8.
Ndio hivyo, kama tarehe 8 mwezi wa 8, unajua parefu napo hapa. Yote kwa yote tukimweka Mungu mbele tunaweza ikakukuta labda Na wewe unashiriki katika Simba Day, maana hizi siku nyingi na Mungu ndio kila kitu. Kwa vile wana Simba huwa tunamtanguliza Mungu mbele, sina wasiwasi, tunaweza tukakutana hapo Lupaso kwa ajili ya sherehe yetu kubwa sana Tanzania nzima ile pale. So unajua sisi Simba Sports ndio waasisi wa sherehe kubwa kama zile kwa Tanzania hii. Afu wengine wanafanya kukopi. Kwa yote tusio na wasiwasi wana Simba, tumtangulize Mungu mbele, tutaonyesha wachezaji wetu ambao tutakayekuwa nao msimu huu. Kwa hiyo sina pressure na yote kakaangu.
Mfano ikitokea kwenye siku ya Simba Day Yanga wakaleta maombi, tunaomba tucheze sisi kama mchezo wa hisani, ya mchezo wa ufunguzi wa Simba Day, mcheze na Yanga. Kama mashabiki na wanachama mtalikubali?
Hatutolikubali kutokana na ile ni sherehe yetu sisi, tunataka wenyewe tutambuane wana Simba kutoka Mtwara, kutoka sijui Tanga, kutoka mikoa yote. Tunakuwa wiki nzima yani tunakutana, tunawasiliana. Kweli ni sherehe yetu kama sherehe yetu. Hatuna haja kucheza nao tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 13 tutacheza nao kwenye kugombania ubao. Kwa hiyo hiyo itakuwa ngumu sana kucheza na timu kama hapo. Ukiona labda tunacheza sasa labda kama na Barcelona, Liverpool na timu zingine zingine, labda Raja Casablanca, Mamelodi, wale timu ambazo ni wakubwa wenzetu ndio tunaweza kucheza nao. Lakini timu zingine sasa hivi tushatoka, sijui Villa Squad kama ya Kinondoni huko. Tushaacha vitu kama hivyo kakaangu.
Kwa Yanga wadogo kwenye level ambayo Simba wapo.
Hilo halina ubishi, wewe kama unabisha ingia tu Google hapa, angalia wao katika Afrika kuna nafasi ya ngapi, dunia kuna nafasi ya ngapi, utapata majibu. Wao na sisi ni vitu viwili tofauti, na wenyewe wanajua sisi nao tofauti. Kwanza ukiangalia hata ile safu ya uongozi wetu, tukiangalia hata ukiangalia benchi letu la ufundi, viongozi wetu wametulia, hawana pressure na yote, wanajua kitu gani wana Simba tunachokihitaji. Ni kama serikali fulani ambayo yani ina taratibu zake na desturi yake ambayo kana kwamba kitu cha mle ndani ya kivuji mpaka leo. Yani mwana Simba wote ukimwambia bwana wachezaji wawili ni nane na nane anayekuja, waliobakia hamna yote anajua zaidi ya Babla na uongozi wa pale juu. Ukiongozwa na Mo mwenyewe Dewji, ukiangalia na Babla Madigri huyu hapa na Mohamed Salim Twaligeni, unaona Salim Twaligeni, unaona jinsi wanavyojua kutupa vitu vya burudani. Na nimesikia kuna surprise hiyo tarehe 8 mwezi wa 8, sijajua ni kitu gani, lakini nimepata fununu kwamba kuna kitu kinatua na helicopter. Kwa hiyo sijajua ni nani atakayetua na helicopter. Kwa hiyo mambo yetu si shega, yana pressure na yote kaka, tuko kamili, tuko vizuri, tuna enjoy wana Simba.
Wachezaji ambao wanahusishwa na Simba wawili sasa hivi waliosalia sokoni ni Nelson Okwa na Cesar Manzoki kutoka Vipers. Kuna tofauti, ni tofauti ya hawa ambao wewe kichwani kwako unao au ni hawa?
Hiyo sijajua manake sisi mara nyingi yetu anakuwa amejificha sana. Litakapoibuka tukiambiwa na msemaji wetu Ahmed Ally Nicolaizer, sasa hivi nimeona juzi kati Ahmed Ally Nicolaizer juzi kati nimeona naye ameingia kwenye chuo cha urubani, anataka naye aanze kujifundisha kuendesha endesha ndege zile.
Ahmed Ally?
Nimemuona juzi kati hapo kuna marubani fulani anaulizia nikitaka kuwa rubani na kuwaje, walikuwa wanampa ratiba naye siku yote naye anaweza kawa rubani. Kwa hiyo mara nyingi huwa atatutangazia ikifika saa fulani tuangalie tukio hili, tuangalie tukio hili, ndio tunasubiria hii kupata pata stories za watu wengine. Mimi mara nyingi huwaga sisadiki na kwa kama ule Thomas hadi ni hakiki kwamba hichi kipo hiki kipo. Kakaangu.
Kwenye mchezo wa tarehe 13 katika ngao ya hisani, hopefully utakwenda kwa mchezo mgumu sana kwa namna ambavyo wapinzani wenu wanajiandaa na sajili wanazofanya. Unaiona Yanga ikiwaje msimu unaofuata, au Yanga ikifikia mafanikio gani kimichezo?
Hilo atalijua wenyewe. Sini sana sana naangalia tu timu yangu mimi. Yaani timu yangu mimi target yetu kubwa sana, kubwa sana katika Afrika, katika Afrika. Mwana Simba yote hataki tena kula kula robo. Mwana Simba yote anataka ale nusu, aiza kitu kamili kilo kizima. Kwa hiyo mwana Simba yote target yetu kubwa sana kuangalia ile hali tunafungaje nyumbani kwake. Orlando tunafungaje nyumbani kwake. Kaizer Chiefs tunafungaje nyumbani kwake. Raja Casablanca tunafungaje nyumbani kwake. Hivyo ndio vitu ambavyo viko kwenye kichwa chetu sana wana Simba Sports Club, na ndio maana huwa tunamtanguliza Mungu atujali angalau tufanikiwe kwa swala hilo hapo la kwa kuzifunga zile timu kubwa barani Afrika. Katika wale majanti wale 1 mpaka 10 wale, yoyote yule tumpasue nyumbani kwake. Hiyo ndio target yetu kubwa sana wana Simba. Sisi tena kufikiria hapa, manake wao unaongelea hawana tofauti labda kama na Mbeya City, si na Mtibwa, ni timu ambazo zote tumezoeana za hapa hapa. Kwa hiyo sisi hata kama kucheza nao ni timu tu za hapa hapa, ni taratibu tu na sheria ndio basi tunakuta tunashiriki ligi yetu hapa. Lakini sisi kwa hadhi tulikuwa nayo Simba sasa hivi, hata ukiangalia ubora wa Simba Sports sasa hivi, thamani ile ya Simba Sports ni tofauti kubwa sana na timu zote za Afrika Mashariki na Kati. Hawa Azam kidogo wanaanza kutunyemelea nyemelea katika ile thamani ya timu kakaangu. Wametumia wachezaji na ndio maana utakuta Simba Sports tunanunua wachezaji ambao walikuwa wanacheza nyumbani kwao. Hatuchukui wachezaji ambao Wamepita mitaani tu ambao watu wanaokota tu kaka.
Sawa. Kocha mpya Zoran Maki, lile pira la pasi milioni naye analo.
Tena huyu kuna uzaidi umeongezeka, nasikia ana spidi. Ana spidi. Mpira utakuwa spidi ya hali ya juu sana. Kwa kweli itakuwa ni balaa, ni hatari. Itakuwa ni hatari, ni balaa, ni ilika ilika. Yani kwa kweli namwamini na anajua si target yetu Simba ni nini. Mikanda yote kaangalia ile kasi ya Simba Sports ni kitu cha aina gani. Ndio maana hata kule ukikuta kuna wale wachezaji mazoezi anaowapa, ilikuwa anawapa mazoezi labda kucheza masaa mawili, sasa hivi ameongeza masaa 4 mpaka 5. Watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya pumzi na nini kuongeza, yani kana kwamba yani timu ina spidi ya hali hatari. Sababu klabu bingwa kama una spidi unafeli mbele ya safari. Na hicho sisi tushapitia sana wana Simba. Kwa hiyo target yetu tupate timu yenye spidi, spidi kali, spidi yenye yani spidi tuseme kama kitu cha yani spidi ya ajabu ambayo watu hawajawahi kuiona katika ligi yetu ya Tanzania na isitoshe Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Tunataka tuone mpira wa spidi ya hatari kama unavyoona Guardiola timu yake akifundisha inavyokuwa na ile kasi ya hatari kaka.
Pasi milioni zisipopigwa mimi nitakutafuta.
Amna, sisi slogan yetu Simba tangu miaka ile ya zamani, tangu miaka ile ya zamani sisi mpira wetu ni mipasi. Hiyo ndo mimi timu ambayo ipigi pasi kwanza sina mahaba nayo. Mimi napenda timu inayopiga pasi. Sio limepigwa huku ndege limeruka kule limerudi kule, hapana. Hiyo sio Simba blaza. Miaka yote Simba tumezoea pila pasi milioni, pasi milioni 2, milioni 3 ni vitu vya kawaida. Safisha pendezesha Dar es Salaam, pila sapeda lile pale Amos Makalla analielewa, ndio pila ambalo mimi nalipenda. Swebe yake na Swebe Grant G wanalielewa. Sisi tunapenda sana pila sapeda. Pila mipasi mingi mingi, madikodiko, minyama nyama ile ambayo haina mfupa ndio pila tunayopenda sisi. Unaangalia game huku unakula biliani ngamia, biliani ng'ombe, biliani mbuzi, ni vitu vya kawaida kwa wana Simba Sports kakaangu.
Nje ya Tanzania unashabikia timu gani pasi milioni?
Nje ya Tanzania niko The Gunners, The Gunners, Arsenal ndo chama langu tangu zamani, tangu niko mdogo mdogo.
Na wenyewe pia ni pasi milioni hao.
Unaona Arsenal, si unaona wanapiga sana mipasi mingi mingi. The Gunners ndo chama langu mimi, Europe lile pale ndo chama langu The Gunners.
Kwa nyekundu nyekundu.
Napenda sana Arsenal, washika bunduki wale. Wale nawaelewa wale. Wale wanajua. Wanajua, afu ndio maana utakuta sisi washabiki wa Arsenal pamoja na kama Simba Sports ni wavumilivu na ndio watu wa mpira. Tukiambiwa na viongozi wetu hii mbili kweli tunasadiki mbili. Hii tatu, hii tatu. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewa watu wa Arsenal. Tunaelewa, tuko vizuri, tunajiamini, hatuna pressure yoyote kaka.
Mimi nikushukuru sana pasi milioni.
Pamoja pamoja, nashukuru tumetembeleana kama hivi, usiwe na shaka na yote, si unajua tena slogan yetu ya Simba Sports ile pale, wazee wa mipasi milioni, mipasi ile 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 hatari hatari, ile pisa pila linakwenda kule, style zetu ziko nyingi, prison style, plan B, Suma JKT style yoyote, mistyle yetu tunaangalia kila mechi tutatumia style ya aina gani. Kakangu, hatuna pressure na wote. Simba Day niko na mwanangu wa Mohamed Abdul Mohamed wa Dagla wa Saudi Arabia ataingia hapa kwa ajili ya game. Pamoja na mwingine yuko London pale Hussein Alalei naye atakuwepo hapa. Kwa sina pressure na yote kakangu. Tutakuwa na wageni kutoka nje wote watakuja kwa ajili kuja kuisupport Simba Sports wa Mwanza wote wale wakina Grayson William engineer wa Mwanza wote watakuwepo hapa hapa. Nipo kawaida, sina pressure na yote, balozi wa Grand Care. Na enjoy kakangu. Chalo.
Bana, kama umesikiliza vizuri, kuna msemo mpya utakuwa umechukua, pira sapeda. Mimi nimeupenda sana huu. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Ino star nyuma kamera tunaupiga mwingi kama jinsi Pasi Milioni alivyochagiza ili pira sapeda wewe. Subscribe.
Majirani.